Sawa, ngoja ngai 10.
Asalamu alaikum. Ala.
500.
Tuko.
Je, hebu change 500 mbili hapo mara moja.
Asalamu alaikum. Asalamu kifara. Hali yako?
Kama una 500 lazima nikupatie hizi zenyewe za Jumamosi, hata nitaka kupanga habari tosha.
Una hiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mlivyoona tumetoka tu hapo dukani Red Elegance na tayari nimekuta wazee wangu, marafiki zangu. Basi kwa nabudi waliponikaribisha ila niwakaribie.
Hebu tulia bwana.
Na mimi sana kama ninavyosema kila siku nikipambana na wazee wenye busara, mashehe wanapenda tupate nasaha mbili tatu.
Hejo msiba Musa.
Na hivi sasa tuko katika majanga mingi, kuna masala ya mambo ya bili hizo, kuna masala ya mambo mukhadharati, labda sijui nasaha yako katika masala haya utatuambia nini?
Na saa yangu ni fupi sana. Huu bwana tulimchagua, tukampigia debe, tukafanya vile tumefanya, lakini ametulet down vibaya. Huu jamaa hafai. Ni kung'olewa hapa nchi iwe. Tumesema Uhuru mbaya, Uhuru mbaya, kumbe afadhali Uhuru mara milioni mzima. Kitu cha kwanza Manda Bay, waijua Manda Bay? Iko Lamu, American base, ashaiuza kwa Amerika. Hebu niambie. Na hii bili ikipita tushamalizika kabisa. Kenya sisi wenyewe tuko hali mbaya, ekonomi yetu mbaya, hakuna chochote, kisha anatubandika juu juu. Token hizo, maji hakuna. Na hata hizo pesa zikitolewa service iko wapi? Hakuna service. Kwa hivyo tumechoka na mtu. Na nikubadilishwa tu hii nchi, siwezi kumwambia nchi si ya mamako au si ya babako. Mimi ni mzee na heshima. Hii nchi si yake. Hii nchi ni ya Wakenya wote milioni 52. Sasa yachukua nchi kama nchi ni yake kabisa, kama mali yake, kama nini. Kwa hivyo ametulet down, ni yake ilikuwa ni chafu mtu. Hakuna jambo la kufichana. Economy imekuwa mbaya, kazi hakuna. Haya, issue nyingine ya Muguka. Muguka ni kitu kibaya sana. Alitembelewa na wale watu wa Embu, akakubali ataka political mileage. Na juu hapa akawapa 500 million ya kwenda kufanya nini? Maanake sumu inakuja kwetu kwa Waislamu. Lao kama hii inaenda Eldoret kwa huko Kalenjini au hangekubali. Kwa nini uchafu ni pwani, uchafu kwa Waislamu tu? Tukaeni imara, tusimameni na gavana wetu Abdulswamad na magavana hao wengine walioko, tusimame kibete. Muguka hapa tunasema hakuna, na hawezi kutulazimisha Ruto hata siku moja. Option ni kuwa gari ya miraa ni kuchoma, gari ya miraa ichome, hakuji tena. Na swali lingine pia, watoto wetu pia wanachangia kuliwa miraa. Hii miraa ikiwa watoto wetu hawali, wangeleta hapa? Wangeleta hapa. Pia upande mmoja sisi tuna shida kubwa sana mzee Muhammad. Watoto wetu hawa wanakula, wazee wetu wanakula, na wanakula ni Waislamu. Kwa hivyo pia misikitini, mabarazani, watu waelezwe madhara ya muguka ni kitu kibaya sana. Kwa hivyo na kitu kikubwa tumwekeni Mungu mbele. Tusidhulumu wala tusikubali kudhulumiwa. Muislamu hakubali kudhulumiwa kabisa. Kwa hivyo hiyo ndio nasaha yangu. Nchi inaenda vibaya. Mimi kama Feisal, mimi ndugu yangu Abu Shuraim, mimi niko katika njia ya kuhama hapa Kenya, naenda zangu Tanzania. Maisha hapa hakuna life. Nauza mali yangu mimi, naenda zangu Tanzania huko nikae nifanye kazi buheri wa amani. Lakini hapa Kenya hakuna life. Maadamu Ruto uko kwa uongozini, hakuna mambo ya kufichana. Ruto akiwa uko kwa uongozini hakuna life, hakuna maisha hapa. Yeye na watu wake, watu wengine wote ni maskini hapa. Tembea katika hizi barabara zote, uliza watu wako below the poverty, ule maskini wao wako chini, hawana kitu. Kwa hivyo tunakuomba, hatukuombi, tunakwambia, tuna demand Ruto utoke uongozini, wacha watu wengine waongoze. Nchi imekushinda hii. Salamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni nasaha hizo kutoka kwa wazee wetu. Basi itakuwa ni vyema ndugu zangu watazamaji, kama ninavyosema mara kwa mara ya kwamba iwapo tunataka sisi kutengeza miji yetu hii kuiepusha na mabaya, ni lazima tuwe na umoja, wazee, vijana, viongozi wa kidini, viongozi wa kiserikali. Tukiwa pamoja, hakuna mtu atatulazimisha sisi kufanya jambo lolote ovu, au hakuna mtu atalazimisha kuenea maovu kwa miji yetu. Almuhimu ni tuwe kitu kimoja, tuwe wamoja.
Ikiwa kila mmoja atasimama kivyake, yule afanya hivi yule hivi, hatuwezi kufaulu, bali mwisho tutafika katika yani ukosefu wa amani na kutakuwa ni fujo, vurugu. Lakini ikiwa tutakuwa pamoja, wazee, vijana, viongozi wa kidini, viongozi wa kiserikali, viongozi wa kidini, mambo yatakuwa mazuri inshallah. Barakallahu fikum. Nimefurahi sana kuonana na nyinyi wazee wangu.
Sawa, shukran. Shukran, shukran.
Inshallah. Inshallah.
Sawa.
Tutaonana inshallah.
Tumia namba yako.
Naam. Inshallah. Inshallah nitakutumia inshallah.
Namba yako ngapi Abu Shuraim? Simu yangu
0724.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.